Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusu ugonjwa, na kisha tumefikia kuhusu sababu za magonjwa. Hasa kwa nini tunazungumzia kuhusu mambo haya ambayo sababu ya ugonjwa? Kwa nini tusiingie tu kuangalia na kuzungumza kuhusu ugonjwa mara moja na kusema ugonjwa fulani dawa yake ni kitu fulani, ugonjwa fulani dawa yake ni kitu fulani? Kwa nini hatuingii mara moja na tunazungumzia kuhusu mambo haya ya sababu na nini? Kwa kweli mambo haya ya ugonjwa au mambo katika tiba ya Kiislamu, mambo haya yanarudi kwenye pia kujua na kupata na akida iliyoko kuhusiana na magonjwa. Hamna haja ya kuingia tu kutibu hivi na sababu zake huna habari ambazo zinaathiri katika pia ugonjwa wenyewe, na kuweza kujua kutofautisha katika hali ya kwamba huu ugonjwa sababu yake ni hii na sababu yake ni hii. Kwa njia hii utakuwa tayari unajua ugonjwa ule kutibika, unatibika vipi. Tusifikiri ya kwamba magonjwa yote yanatibiwa kwa dawa. Wakati mwingine yana sababu zake nyingine za kutibu. Yaani ukijua sababu ya ugonjwa, kwa hivyo utaweza kujua njia ya kutibu. Mambo mengine si tembe tu uchukue umeze na kuisha ugonjwa umeisha mambo yake, la. Lakini kuna mambo mengine yanapelekea kwa ugonjwa. Kwa mfano kuna mengine ambayo kama vile tumesema ni madhambi, inabidi uache madhambi yale ndio ugonjwa uondoke. Huwezi kusema unakunywa dawa na huku sababu ya ugonjwa bado unaendelea nayo. Madhambi yale ambayo utakani kuyatenda unayatenda. Kama ni kunywa pombe bado unakunywa pombe. Kwa hivyo automatically ugonjwa ule utaendelea kuwepo hata unywe dawa mara ngapi. Kila ukitumia dawa ugonjwa utakuwa ukirudi, kwa sababu sababu yake bado unaendelea nayo. Ni dhambi ambayo unayotekeleza, ambayo labda ni kunywa pombe. Pia vile vile kuna mambo mengine ambayo yawezekana ni kutokana na kuwa yani wewe inawezekana ukafikiria kwamba kwa nini najitibu lakini ugonjwa hauponi. La, inawezekana ni kwamba Mwenyezi Mungu anakufanyia mtihani, na kwa hivyo wewe utajua, unahitaji kujua ya kwamba huu mtihani ambao niko nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu natakana kufanya vipi ndio niweze kupita mtihani huo, na sababu yake nini Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwangu. Anataka kunipandisha daraja au kunipatia ujira au hali kama hizo ambazo zipo. Kwa hivyo kujua sababu ni muhimu sana, na ndio sababu ya kwamba tiba ya Kiislamu inatofautiana na tiba nyinginezo, hususan na tiba ya Kiingereza ambayo ni tiba wanaita modern, ambayo haiangalii mambo haya. Watakwambia wewe endelea kunywa pombe tu na punguza tu kidogo, lakini endelea kunywa pombe. Hilo si jambo muhimu kwao ya kwamba unakunywa nini, ni dhambi si dhambi na mengineo. Kwa hivyo jambo la akida pia ni muhimu sana. Akida inasaidia na mafunzo kama haya yanasaidia katika kutatua magonjwa, na pia maisha yako vile lifestyle yako pia ina dauru katika kunini matatizo ya magonjwa. Inasababisha magonjwa na inatoa pia magonjwa. Ukiishi lifestyle ambayo ni mzuri, basi matatizo mengi utakuwa umeepukana nayo. Na hii lifestyle inategemea mafunzo yayo ambayo kama haya ambayo tunakuelezea, mafunzo ya dini na ya akida. Ama tukielezea mahala ambapo tulifikia katika kikao cha mwisho, ni kwamba tulisema ya kwamba wakati mwingine sababu ya magonjwa ni madhambi, lakini kuna hali mbili. Kuna madhambi ambayo mtu kwa sababu ya kufanya madhambi, kwa mtu ambaye ni mwenye kufanya madhambi, ikiwa ni muumini ameteleza, amefanya baadhi ya madhambi, Mwenyezi Mungu anamfanyia nini? Anampatia magonjwa kama njia ya kafara ya kusafisha nini madhambi yale machache ambayo yuko nayo, ili atakapoondoka duniani atatoka akiwa safi. Ama kwa mtu ambaye ni mtu ambaye si mtu mwema, mtu mwovu, hamwamini Mwenyezi Mungu, hamkubali Mwenyezi Mungu, kafiri, huyo inakuwa wakati mwingine sasa yeye kwa upande wake inakuwa ni adhabu, anaadhibiwa hapa duniani na bado kule baadaye kutokana na madhambi mengineyo pia bado ataadhibiwa. Sasa tukirudi kwenye hadithi ambazo zinazungumzia kuhusu jambo hili la kwamba madhambi ni kafara, tunapata hadithi inayosema ya kwamba ya Ahlul Bait inasema, idha arada Allahu bi'abdin khairan ajjala uqubatahu fi dunya wa idha arada Allahu bi'abdin su'an amsaka alayhi dhunubahu hatta yuwafa biha yawm alqiyama. Anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka anamtakia mja wake kheri, anamtakia kheri, ni kwamba ajala uqubatahu, Mwenyezi Mungu harakisha adhabu yake, haingoji mpaka huko fi dunia, anampatia adhabu yake hapa hapa duniani bila kumchelewesha mpaka siku ya Kiyama. Wa idha arada Allahu bi'abdin su'an, na Mwenyezi Mungu anapomtakia kibaya, yani huyu mtu ni mbaya hafai, basi amsaka alaihi dhunubahu, Mwenyezi Mungu anamwachia madhambi yake, yani anamwacha aendelee, hamwadhibu hapa duniani, hata yuwafa biha yaumal qiyama, ili ndiyo siku ya Kiyama amfanyie hesabu. Sasa kule itakuwa malipo yake ni moto. Kwa hivyo huyu Mwenyezi Mungu hamtakii kheri kwa sababu si mtu mwenye kheri, na huyu mwingine ni mwenye kheri, ni muumini, lakini ameteleza. Unaona? Kwa hivyo amefanya maovu, Mwenyezi Mungu anamsafisha hapa, anamharakishia adhabu yake hapa. Akishasafishwa kule atakuwa tena hana hesabu kama tulivyoelezea. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma yusibu almu'min min wasabin wala nasabin wala adhan wala huznin wala hammin hatta alham yahummuhu illa kaffara Allahu bihi khatayahu. Ya kwamba Mtume anasema ma yusibu almu'min, yani mu'min hapatwi na nini? Min wasabin, yani maumivu yoyote ya daima ambayo anampata, anapatwa na matatizo, msiba, matatizo. Wala nasabin, yani hapatwi na hizo hali za maumivu, msiba na nini. Wala nasabin, wala yani uchovu, wala adhan, wala hapati na adha maudhi, wala huzni, na wala hapati na huzuni, wala hamun, na wala hapati na hamu, yani huzuni, hata alham yahumuhu, hata huzuni ambayo inampata, illa kafara Allahu bihi khataya. Hizi zote ila tu ni kwamba Mwenyezi Mungu anamfanyia nini? Anazifanya kuwa ziwe kafara ya makosa yake na maovu yake. Kwa hivyo mtu anapokuwa anafanya makosa, anafanya madhambi, Mwenyezi Mungu anampatia vitu hivi, anampatia matatizo, uchovu, ugonjwa, huzuni na vitu kama hivyo, vinampata kwa sababu ya kuwa anafanya dhambi, na sababu yake ya kumpatia hiyo ili kusafisha madhambi yake na makosa yake, khatayahu, makosa yake ambayo anafanya. Kwa hivyo ikiwa unataka maisha yawe yako mazuri bila matatizo, inabidi uache maovu, ndio usipatwe na hizi hali ambazo zinakupata kama vile huzuni na nini na hali kama hizo, maudhi na ugonjwa, tabu, maumivu. Haya ukiepukana nayo itakuwa labda itakuwa sababu sasa nyingine ya kupatwa kulipa mambo kama itakuwa ni sababu nyingine, sio kwa sababu ya madhambi, labda Mwenyezi Mungu anataka kukufanyia mtihani. Nyingine ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema pia, innal abda idha kathurat dhunubuhu wa lam yajid ma yukaffiraha bih ibtalahu Allahu bilhuzni fi dunya liyukaffiraha bihi. Yani Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ya kwamba innal abda, hakika mja, idha kathurat dhunubuhu, anapokuwa na madhambi mengi, amefanya madhambi mengi na Walam yajid ma yukaffiruha bih, na hakuwa hajapata, hana kitu cha kutoa kafara ili kuondoa madhambi yake. Anaweza kuwa amefanya toba nini nini, lakini bado madhambi yale yanahitaji kuondolewa kwa kafara. Sasa yeye hakupata kitu cha kutoa kafara mahala pa kile kitu maovu yale, basi Mwenyezi Mungu anampatia nini? Ibtalahu Allahu bilhuzni, Mwenyezi Mungu anampatia mahali pa kafara ili ndio ikuwe kafara yake. Mwenyezi Mungu anamfanyia mtihani wa kumpatia huzuni fi dunia, hapa duniani, liyukaffiru bihi, ili aweze kutoa iwe ni kafara ya madhambi yake. Fa in faala dhalika bihi wa illa askama, yani hapo Mwenyezi Mungu atamletea huzuni, lakini ima amfanyie hivyo la sivyo, kama hakumfanyia hivyo basi wa illa askama badanahu, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia nini? Anafanya mwili wake kuwa na ugonjwa, liyukafiraha bihi, ili ugonjwa wake uwe ndio kafara ya madhambi yake. Fa in faala dhalika bihi, basi ikiwa Mwenyezi Mungu ima amfanyie hivyo, ampatie ugonjwa ili kuondoa iwe kafara, wa illa, lakini la sivyo, basi ikiwa Mwenyezi Mungu hatamfanyia ugonjwa wa kuondoa na kuwa kafara juu ya madhambi yake, basi kinabaki ni kitu kimoja, naye shaddada alaihi inda mautihi liyukaffiraha bih. Ikiwa madhambi yale yamekuwa pia ni mengi, haiwezi kusafika, mtu hawezi kusafika kutokana nayo kwa kafara ya magonjwa, basi yanabaki yale madhambi na Mwenyezi Mungu anakutolea kwa kafara ya nini? Wakati wa kifo. Mwenyezi Mungu anamuumiza muumini anapotoka, kifo chake kinakuwa kizito sana, kigumu sana, cha kuumiza, ili Mwenyezi Mungu atakapofariki huyu atakuwa tena hana deni. Kwa hivyo, na ndio sababu unakuta watu wengine labda anakufa kifo kibaya sana ili kuondolewa uchafu ambao hakufanyiwa, hakusafishwa, hakutolewa wakati alipokuwa hai. Yani kama magonjwa hakupewa au ugonjwa haukutosheleza madhambi yale, basi anafanya nini? Anafanyiwa hivyo. Akifariki anakufa kwa maumivu, na sakarati almauti inakuwa ni kali, anakuwa na maumivu. Na kuna wengine unaona kinyume chake, kama Mwenyezi Mungu hataki, anamchelewesha kifo chake, yani madhambi yake ataadhibiwa kule, unakuta labda anakufa akiwa ametulia, ukiamka akiwa amelala, huoni hata akipata shida. Mkiamka mnakuta mtu kumbe alifariki katika usingizi wake. Yani kwamba hapo Mwenyezi Mungu hakumfanyia kafara ya kifo chake kiwe ndio kafara ya madhambi yake. Na ndio waumini pia wengine wanakufa katika hali kama hizo, yani labda ameishi katika magonjwa tayari ameshamaliza kafara yake, anapofariki tena hana kafara tena ya madhambi yake. Hadithi nyingine, mal'unun kullu jasadin la yuzakka. Naona hii hadithi tuicheleweshe mpaka kipindi kinacho au sehemu ya pili inayokuja. Tukutane tena katika kipindi hiki hiki katika fursa ya pili insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Watazamaji wapenzi, tumekutana tena sehemu ya pili. Tuendelee na mazungumzo yetu kuhusiana na nini, na hali hii ambayo tumeitaja ya kwamba madhambi wakati mwingine yanakuwa ni kafara. Hadithi ambayo tulikuwa tuisome ni nyingine ambayo ya Mtume inayosema mal'unun kulla jasadin la yuzakka walau fi arba'ina yawman marra faqila ya Rasulullah fama zakatul ajsad. Yani hii hadithi inasema hivi, hadithi ya ajabu inasema ya kwamba amelaaniwa, umelaaniwa Mwili wowote ambao hautolewi zaka. Mwili pia unahitaji kutolewa zaka, ndio, na umelaaniwa ikiwa hautolewi zaka huu mwili. Haya, walau fi 40 yaum, hata walau kwa siku 40, yani kwa kila siku 40 mara moja mtu angalao atolewe zaka mwili wake. Mwili wetu huu unahitaji kutolewa zaka. Haya, qala lahum, alafu akaulizwa, faqila, akaulizwa akaambiwa yeye Mtume, ya Rasulullah, wama zakatul ajsad, yani nini kutoa zaka ya kiwiliwili au viwiliwili ni nini maana yake unakusudia? Qala lahum, akawaambia an tusaba biafatin, yani maana yake kutoa zaka ni kwamba mwili upatwe na matatizo, msiba, ugonjwa na maafa, yani matatizo. Hiyo ndio kutoa zaka, kiwiliwili kutoa zaka. Falamma raahum kad taghayyarat alwanuhum, Mtume alipoona ya kwamba amewaambia hivyo sura zao zimebadilika rangi zake, wanasema vipi mtu apatwe mwili wake upatwe na nini? Na misiba na balaa. Qala hal tadruna ma anaitu bikauli, je, mumeweza kujua, mnajua ni nini nimekusudia, nimemaanisha kwa maneno yangu haya? Wakasema qalu la, hatukuelewa ewe Mtume. Akasema la, hawaelewi nini Mtume anasema, yani mwili huo unapatwa na nini? Na afa na maafa na misiba, ndio kutoa zaka. Itakuwaje? Kwani mtu anaweza kujitoesha ama kujiumiza au kufanya kitu? Mtume akasema qala Rasulullah, qalu la ya Rasulullah la. Qala sallallahu alaihi wa alihi, Mtume akawaambia bala arrajulu yukhdashu lkhadsha, akasema ndiyo, mtu anaweza kukwaruzwa akapatwa na mkwaruzo kwenye mwili. Wayunkabu nakba, yani na anapatwa na maumivu au msiba kwenye mwili wake, mwili unagongwa kwa mfano na jiwe na hali kama hiyo. Wayathuru lathra, na mwili pia unapatwa na nini? Na kuteguka, yani mtu akateguka akaumia akaanguka. Wayamrudhu lmaradh, na pia mwili unapatwa na magonjwa. Wa yushaku ashauka, au pia mwili unapatwa na nini? Na mwiba, unadungwa kwa mwiba. Wa ma ashbaha hadha, na mfano wa vitu kama hivi. Yani mwili ukipatwa na vitu kama hivi, mara umegongwa ukaumia, mara umejikata kwa kisu, au mara sijui mwiba umeingia, mara hali kama hizi zote zinampata mwili. Hii hata dhakara fi akhiri hadithihi iftilajul ain, hata pia akaendelea kutaja hivi vitu mpaka mwisho akafika hata jicho kupatwa na kasoro. Hizi zote ndio hali ambazo zinampata mwili. Hiyo ndio kutoa kwa zaka ya mwili. Yani mwili unahitaji kupatwa na hali kama hizi. Kwa hivyo mtu asiseme ya kwamba anaishi, asifurahie kuishi, labda ati hapati shida. Si vizuri. Si vizuri kamwe kusema ya kwamba mtu akae muumini. Pia ndio tunazungumza, wacha hawa waovu, tunazungumza pia kuhusu muumini. Muumini hafai kukaa kusema ya kwamba basi ataishi maisha ya raha nini kabisa, bali haifai kabisa mwili wake, na huu mwili basi umelaaniwa ikiwa hutoki, kama Mtume vile anavyosema, upatwi nini? Kutokwa na zaka. Yani zaka ya mwili ni kupatwa na mambo na mitihani kama hii. Na katika hadithi nyingine pia inasema almaradhu lilmu'min tathirun, yani kwamba ugonjwa kwa muumini ni kutoharishwa, kusafishwa, wa rahma, na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walilkafiri ta'dhibun, na kwa mtu ambaye sio muumini, ambaye ni kafiri, ni adhabu, wa laana, na ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anapoona amepatwa na magonjwa na yeye mwenyewe pia hamwamini Mwenyezi Mungu, basi ajue kwamba nini, yuko katika hali ya adhabu na nini, laana. Wa innal maradha la yazalu bilmu'min hatta la yakuna alayhi dhanbun, Na ugonjwa utaweza kubaki kwa mu'min, yani hauwezi kugonjwa kumwacha mu'min na akaendelea labda na ugonjwa huo kwa muda mrefu mpaka kiasi ya kwamba huyu mu'min tena anakuwa hana dhambi, yani amesafishwa, kwa sababu ni tathhir, ni kusafishwa kutokana na madhambi, na mpaka akawa tena hana madhambi. Kwa hivyo dhambi kwa mu'min, yani au magonjwa kwa mu'min, asichukulie ni adhabu, bali ni kutoharishwa. Ikiwa kweli unajua unatekeleza upande mwingine matendo mazuri, unaswali, unafunga, una nini, lakini kwa sababu binadamu si kamili, anateleza, anafanya maovu, labda amedanganya, labda amemsengenya mwenzake, labda na mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu hamuachi hivyo, bali anampatia nini? Adhabu, anamsafisha kwa magonjwa. Magonjwa yanakuwa ni ya kumsafisha hali ile, na huenda wakati mwingine kwa sababu ya nini madhambi yake, Mwenyezi Mungu akamwekea ugonjwa ambao unaendelea kwa muda mrefu ambao hakatiki haraka, na kutokana na vile kumbe ndio anazidi kutahirishwa mpaka kiasi kwamba anakuwa hana dhambi. Na hadithi nyingine pia vile vile tunazisoma hadithi hizi nyingi ndio tuweze kuelewa hali vile ilivyo. Anasema pia katika hadithi anasema isidau lailatin sudau lailatin tahuttu kulla khati'atin illa alkabair. Wakati mwingine mtu anaweza kulala usiku kichwa kikaanza kuuma mpaka asubuhi hakupata usingizi kutokana na kichwa kuuma. Ndio hadithi kama inasema maumivu ya kuumwa kwa kichwa katika usiku, usiku mmoja tu, huo usiku madhambi yake mtu, yani kuumwa huko kunasafisha, tahutu kulla khati'atin, kunamsafisha kutokana na kila kosa, kila kasoro, kila dhambi, illa alkabair, isipokuwa tu madhambi makubwa. Madhambi makubwa yanahitaji mtu atubu na ajirekebishe na alipe, kuna kafara nyinginezo na nini na nini, na kujiweka sawa. Hiyo ndio inatakikana. Hadithi nyingine pia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba inni la akrahu an yuafa ar-rajulu fi dunya wala yusibuhu shay'un min al-musab. Maisha, mtu atakikani kuishi katika maisha hapa duniani ni raha tu, ni afya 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 afya. Magonjwa ni neema pia. Afya wakati mwingine inakuwa si neema, na ndio Mtume anasema ya kwamba hakika la akrahu, mimi ninachukia ya kwamba mtu apate afya fi dunia, an yuafa rajulu fi dunia, mtu apate afya tu katika dunia maisha yake yote. Ukimuuliza ushawahi patwa na ugonjwa, anasema hapana, mimi sipatwi na ugonjwa. Usifikiri kusema ya kwamba sipatwi na ugonjwa ni kitu kizuri. Watu wengine hufikiria kwamba hiyo ni afya ndio kitu kizuri daima. La, kugonjwa pia ni neema, kama vile pia afya ni neema. Kuna wakati unahitajia kuwa mgonjwa, kunahitajia pia kuwa na afya. Anasema Mtume hapendi jambo hilo ya kwamba mtu tu maisha yake yote ni afya afya afya, wala yusibu shay'un min al-musab, na wala hapatwi na misiba yoyote, balaa zozote. La. Na pia Imam Ali anasema ya kwamba kafa bisalamati daun. Ndio hiyo ndio nimesema ya kwamba hii anasema inatosheleza afya au salama kuwa ni ugonjwa. Mtu kuwa na afya tu yenyewe ni ugonjwa, sababu ni ugonjwa ambao haufai. Yani mtu hafai kuwa tu we ni afya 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 ni la, hiyo kupata matatizo kurudi ndio zaka ya umwili, na ndio inakamilisha mtu na inatahirisha mtu kutokana na kasoro zile nyinginezo. Ndio kuwa na ugonjwa daima pia si vizuri, si vizuri. Ndio kwa watu wengine Mwenyezi Mungu aweza akamfanyia muda mrefu, kwa sababu labda madhambi yake ni makubwa, yanahitaji muda mrefu kusafishwa, ndio akawa muda mrefu ugonjwa, ama akafanyiwa mtihani akawa mgonjwa muda mrefu. Lakini kiujumla ugonjwa ni kitu kizuri, si kibaya, na ugonjwa ni kitu kibaya pia si kizuri kwa wakati wa madhambi, mtu anapokuwa anafanya madhambi. Na bado tunazungumzia kuhusu ubaya wa kutokuwa mgonjwa. Mtume pia anasema ya kwamba mal'unun kullu Mal'unun kullu badadin la yusabu fi kulli 40 yawman. Aha, Mtume pia anasema ya kwamba amelaaniwa au mwili umelaaniwa ambao haupatwi na ugonjwa kila siku 40. Yani kwa siku 40 inabidi mwili upatwe na matatizo kwa ugonjwa au kukwaruzika au kwa kuumwa na kichwa au labda kupatwa na huzuni na hali kama hizo. Mwili unahitaji kila, hiyo ndio hali ambayo ipo, na hii ndio akida ambayo iko sahihi. Tunapoishi tunaishi kwa akida, tunaishi kwa lifestyle, na lifestyle inategemea nini? Akida ambayo mtu yuko nayo. Sasa hii kwa Muislamu, hii ndio anatakana kuhusiana na magonjwa, hii ndio akida anatakana kuwa nayo, ya kwamba asichukulie ugonjwa ni kitu kibaya daima, na asikichukulie pia ni kitu kizuri daima, na kina faida katika baadhi, lakini lazima awe atapatwa na ugonjwa kwa uchache, angalau mara moja mbili kwa siku 40. Kuna mtu ambaye kisa tunapatiwa hapa kinasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutana, yani kuna mtu ambaye ni bedui wa Kiarabu anaitwa Arabi, wanasema wanaitwa hivyo. Huyu bedui alikuja akakumbana au akakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna arabiyan marra ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi faqala lahu, yani Mtume akamwambia huyo mtu, hataarifu Ummu Maldam? Akamuuliza yule bedui, je, unajua Ummu Maldam? Ummu Maldam ni nini naye? Mtume huyo akasema, yule bedui akasema, wama Ummu Maldam? Akamuuliza Ummu Maldam ni nini? Kala, Mtume akasema, sudaun ya'khudhu ar-ras wa sukhunatin fil jasad. Yani akamwambia Ummu Maldam ni kichwa, mtu kuumwa kichwa kinaanza kuuma, maumivu haya ya kichwa yanakuwepo kwenye mwili na kichwa na mwili unapata joto. Hii ndio Ummu Maldam, ugonjwa wa kuumwa na kichwa na joto mwilini. Sasa yule faqala al-Arabi, yule Arabi akasema ya kwamba ma asabani hadha, asema mimi sijawahi kupatwa na kitu kama hicho. Kwa hivyo sijui, yani sijawahi kupatwa kat tena kamwe kabisa katika umri wangu sijawahi, yani hajawahi kuumwa na kichwa kabisa. Huyu mtu ameishi maisha ya raha, hajawahi kupatwa na Ummu Maldam, ugonjwa huu au kichwa kuuma na joto kwenye mwili. Basi walipomaliza akaenda zake. Falamma madha, yule mtu baada ya kuwa ameondoka, Mtume akazungumza na maswahaba yake, qala man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli nar falyanzur ila hadha. Anasema basi kama unataka mtu ambaye anataka kumuona na kumjua mtu wa motoni, basi na muangalie huyu. Yani huyu ni mtu wa motoni, kwa sababu mtu wa motoni hii maisha yake ndio hivyo, hapa duniani hapati chochote, yani madhambi yake yanakusanyika tu. Sasa huyu ikiwa haumwi na kichwa, hapati na maumivu yoyote, kasoro yoyote, yani maisha yake ya duniani yako raha, na kwa hivyo anasubiri nini? Anasubiri ni kama analipo malipo yake ya duniani yote. Kwa hivyo akhera hana chake, ataingia motoni. Kwa hivyo Mtume ndio anasema ukitaka kumuona mtu wa motoni muangalie huyu, kwa sababu mtu ambaye ana madhambi alafu anaishi katika dunia hii na ni mtu wa kawaida, basi lazima atapatwa na mtihani. Na hadithi nyingine pia inasema marra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi birajulin yad'u wa huwa yaqul. Yani sasa hapa nimezungumza tusije tukafikiria kwamba basi kwa hivyo mtu anapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu anatakana tu kuomba Mwenyezi Mungu usiniache bila, yani usinipatie afya, nipatie tu ugonjwa. Haimaanishi hivyo ya kwamba kwa sababu ndio lazima upatwe na magonjwa, lazima upatwe na mitihani. Haimaanishi ya kwamba uombe Mwenyezi Mungu. La, unaomba afya. Afya ni bora zaidi kuliko ugonjwa, lakini ujue ya kwamba ugonjwa pia utakupata na ni kitu kizuri. Mtume amekutana na mtu na huyo mtu akawa anaomba as'aluka Allahumma sabr, akawa anaomba Mwenyezi Mungu, nakuomba Mwenyezi Mungu nipatie subira. Mtume akamwambia, faqala nabii, Mtume akamwambia Saalta albala, yani kwa kusoma Mwenyezi Mungu ninaomba subira. Subira ya nini? Ya balaa. Yani maana yake unaomba balaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisema Mwenyezi Mungu nipe subira, yani maana yake unaomba Mwenyezi Mungu akupatie mitihani ndio uweze kusubiria. Mtume akamwambia fas'alillaha al-afia, muombe Mwenyezi Mungu afya. Hiyo ndio dua nzuri. Hata katika Lailatul Qadr tunaambia dua nzuri kabisa ni kuomba afya. Kuomba afya. Omba afya ukuwe na nini? Ndio usiamini ya kwamba wewe kwa sababu unajua kwamba una kasoro zile zinakupata, ujue kwamba Mwenyezi Mungu atakupatia nini? Mitihani. Na pia hadithi pia inasema wal afia ahabbu ilaina, sisi tunapenda zaidi afya kuliko hiyo mitihani na balaa. Na tukimalizia, kuna hadithi ya Mtume pia inasema ya kwamba neematani makfuratani, kuna neema mbili ambazo zipo watu wamezisahau, watu wanazipuuza, zimekufuriwa. Yani Mwenyezi Mungu, mtu ashukuru hizi neema, na ni neema muhimu sana. Al-amna wal afia, mtu kuwa katika amani, usalama na afya. Hizi ni neema ambazo muhimu sana ambazo tuko nazo na tunatakana kuziomba Mwenyezi Mungu, nipatie amani, usalama, nipatie afya. Na pia tunaambiwa hadithi nyingine pia inamalizia inasema an-naimu fi dunya al-amna, yani neema iliyoko kwenye dunia mtu apate, ambayo pia unatakana kuomba vizuri, ni neema, ni amani, usalama wa suhbatil sihhatil jism, na kuwa na siha, afya ya mwili, wa tamamu neema fil akhirah, katika dunia ndio hizo mbili, hizo ndio neema kubwa mbili. Na katika akhira dukhul aljanna, kuingia peponi. Wama tammat ni'matu ala abdin kat ma lam yadkhul aljanna, na mtu neema itakuwa haijakamilika, haijatimia ikiwa mtu hataingia peponi. Kupata dunia amni wa amani na siha bila kuingia peponi pia haina faida. Kwa hivyo upate zote, ndio tunasema Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu tupatie wema hapa duniani na wema huko akhera, zote mbili zinahitajia. Waqina adhaban nar, na tuepushe moto wa jahannam. Inshallah tukutane kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.